Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ayuha almustami'una alkarami. Karibuni sana katika channel yetu Maalim Kaisi Online, Maalim Kaisi Online TV. Ama leo tuambie moja katika jambo hii, mandhari yote tunayoona sehemu ya dunia na kuonyesha dunia kwamba si lolote si chochote. Yakulu subhanahu wa ta'ala, Abul Qasim anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala lamma khalaqa dunya nadhara ilaiha, ama Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia aliitizama, na badala ya kuitizama thumma a'rada anha, ikisha akaipuuza dunia.
طيب طيب.
Thumma qala, ikisha subhanahu wa ta'ala akasema izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na nguvu zangu, ma anzaltuki illa fi shirari lkhaliqi, sikukupeleka isipokuwa kwa viumbe wangu wale waovu.
أهلا
Nini tunachotaka kusema?
أهلا وسهلا.
Kuonyesha kwamba hii dunia si lolote si chochote, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur.
إلا متاع الغرور.
Al-akhi hapa tuko naye Abi Bakar ibn Abdi Salim, tuko naye Akhi Majid pia tuko naye.
طيب.
Nini mnatuambia katika ujumbe mfupi kabla bado hatujawaga watazamaji wetu? Nini mnatuambia kwa pamoja kuhusiana na dunia?
Kusema kweli nachelea kuzungumza maneno ambayo yanaweza kwenda kuharibu kile ambacho umekitanguliza, lakini kwa kweli kuna mazingatio makubwa katika kile ambacho umekizungumza shekhe wangu, kwamba dunia ni kama vile mapito.
Taban, taban, inshallah, shukran. Taban, taban, ndio, inshallah, inshallah.
Unaweza kusema kwa Kiswahili chepesi ni kama vile ni mapito, sawa? Na sehemu ambayo unapita always unatakiwa uandae, kuna sehemu nyingine unaenda. Ukisikia sehemu hii tunapita, na maana automatic tunapita njia, lakini kuna kituo cha baadaye ambapo tunaelekea huko.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo je, ufanye nini katika mapito hayo? Ina maana kuna vitu ambavyo tumeelekezwa.
Manake anachotuambia akhi hapa, dunia mazraatul akhira, dunia ndiyo chumio la akhira. Maana yake tufanye vizuri kwa sababu ya kapu letu la akhira.
Hakika.
Akhi Majid, inshallah tuwage kwa pamoja.